Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbillion, hii ni kwa kila shabiki mzuri wa mziki mzuri wa Domo aka Chibudenga aka Diamond Platnumz, lakini pia yule ambaye amepata airtime ya kuweza kusikiliza wimbo mpya ambao unaenda kwa jina ambalo nadhani wewe unalifahamu, wimbo ambao Alicia Keys ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza. Alicia Keys amenyosha mikono, ameinyoshea Watanzania wale ambao wameenda kusikiliza ule wimbo na kuandika ujumbe mzito kwa ajili ya Diamond Platnumz. Lakini kila mwana Hasbillion, mimi niko tayari kusogeza huu ujumbe kwa ajili yako. Lakini ikiwa ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV, hakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba tuungane kwenda kusikiliza hiki ambacho Alicia Keys amekinyoshea mikono kwa mashabiki wote wa Diamond Platnumz na wana Hasbillion ukiwemo wewe pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbillion unaambiwa kwa kutumia akaunti yake Alicia Keys ya Twitter ameweza kutwiti ujumbe ambao ni sehemu ya appreciation kwa mashabiki ama mashabiki wote wa Chibu Dangote. Cha kwanza kabisa ameweza kutweet na kuweka alama tatu za love, yani alama ya kopakopa, mapenzi, upendo na mambo mengine, na kisha akamtagi pia Diamond Platnumz akasema at Diamond Platnumz, lakini pia akaenda akamtagi mtu mwingine ambaye anaitwa P2J Music. Watu wakasema ni mtu, lakini maybe huenda ni production lebo ambaye imeweza kushughulika na wimbo ambao Diamond Platnumz ameshirikishwa, na kisha akasema kwamba hashtag Wasted Energy is a funny favorite so far on Alicia, akimaanisha kwamba wimbo wa Wasted Energy ni wimbo ambao umependwa zaidi na mashabiki, yani umeshabikiwa zaidi na watu kutoka kwenye album ya Alicia. What is you are feeling? Akawa anauliza vipi kwa upande wenu nyie, ni kitu gani ambacho mnahisi ama mnakichukulia maanani kwa kile ambacho mimi nimekiona? So ikawa ni moja kati ya message ambayo nikaipata, ningesema oh, this is the message kwa kila mwana Hasbillion. Lakini pia mwana Hasbillion unaambia Chibu naye akaiona. Kama tunavyofahamu, Chibu ni miongoni mwa wasanii ambao kidogo upande wa sifa sifa hapa anajitahidi sana, ni anapenda sifa, lakini pia sifa zinamsaidia na anafika pale ambapo amepata airtime ya kuweza kufika. Sasa Chibu akaiona, akaenda kwenye akaunti yake ya Instagram akaandika kwa lugha ya Kiingereza akasema kwamba it is my mom's favorite tune as well. Akamwambia Alicia, akasema pia hii ni moja kati ya ngoma ambayo mama yangu pia anaipenda vile vile, yani sio wewe tu na watu wako, hata mama yangu anaipenda sana. Na akasema I'm so delighted to be part of it. Hakika ninatoa shukrani zangu na nafurahishwa kuwa sehemu ya watu ambao wameweza kushirikishwa kwenye huo wimbo. Akaweka hashtag Wasted Energy na akamtagi hashtag Wasted Energy by Alicia Keys featuring Simba, track number 4 on hashtag Alicia album. Akasema is available on all platforms now. You can stream, download, share and spread the love. Akawa amemaliza kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Alicia Keys ameweza kuappreciate kazi ambayo Diamond ameifanya kwenye wimbo. Wakati unafahamu pia ni moja kati ya nyimbo ambayo Diamond Platnumz amesikika ndani ya visekunde vichache tu, lakini watu wameweza kukubaliana na kile ambacho ameweza kukifanya. Yangu kazi nitahakikisha kwamba nakusogezea hii update masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Ni kusisitiza tu jambo moja, kama ndo kwanza umetutembelea, hakikisha umesubscribe, Umebonyeza alama kikengele na unaendelea kuenjoy kila update ambayo HAS_BILLION itakuwa naisogeza kwa ajili yako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.